Bana, mambo vipi mtazamaji wetu wa BonaTV? As usual, leo tupo kwenye exclusive interview na mmoja kati ya malegend tunaweza tukasema kwenye mziki wa Bongo Flava, na bado anaendelea kudumu na kusurvive mpaka leo. Na ni mmoja kati ya wasanii ambao walitoa mziki ambao uliishi mpaka leo. Mziki ambao umeishi mpaka hivi leo. Ngoma hiyo ikipigwa basi watu hawaishi kuiimba. Tofauti na miziki ya sasa hivi, msanii anaweza akatoa mwezi mmoja, miezi miwili, mziki umepotea. Na uzungumzia mziki wa Neila. Huyu niko leo na Tunda Man. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari kabisa. Hivi wakati unaandika Neila, ilikuwa inakupa imagination gani?
Ya kipindi kile nilikuwa sina hata ratiba ya kuimba. Nilikuwa nimeziandika nyimbo kwa sababu nije yaani kwa kipindi kile nacheza mpira sana. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba nilikuwa nishaanza kumpa Matonya nyimbo, nilimpa Vaileti. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyimbo ambazo nilikuwa nimefikiria kumpa Matonya ili aziimbe. Ila baadaye ilitokea misunderstanding mimi na Matonya, ndio ikabidi niimbe mwenyewe. Lakini kwenye utungaji sikutumia nguvu nyingi kwa sababu nafikiri Mwenyezi Mungu amenipa kipaji hiko, japokuwa kipindi kile na nimeanza kugundua kipaji baada ya kuandika Vaileti na nimefanya vizuri dunia nzima. Kwa hiyo nikagundua kwamba naweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile. Kwa hiyo kwenye uandishi nafikiri na uwezo mkubwa. Kwa hiyo niliziandika katika hali tu ya kawaida, kwa nimekaa tu hivi hivyo.
Wakati unaandika hii Neila na Violet, ulitegemea itakuja kuwa nyimbo kubwa kiasi hicho? Kwa sababu mkiwa mnaandika pale mnakuwa mnauona mziki, si ndivyo? Wewe ulitegemea kama zitafika hapo zilipofika?
Na sikutegemea, lakini nilikuwa nimeziandika kwa kiwango ambacho nahisi kiwango changu ndio kilipofikia. Kwa hiyo Matonya alivyompa ile Vaileti ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hata Neila nilifikiria itakuja kuwa kubwa kwa sababu ya Vaileti, kama ishanionyesha mfano imefika sehemu nzuri. Yeah, kwa hiyo
Miziki ya zamani kidogo ilikuwa inaishi na mpaka leo tunaiangalia. Unadhani kuna tatizo gani kwa wasanii wetu sasa hivi wakitoa mziki mwezi mmoja tu mziki umepotea?
kila mtu ana mtu wake. Muziki wa sasa hivi umekuwa sio real. Ujue zamani mtu anakuwa anaimba real. Zamani mtu alikuwa hana fans nyuma yake, yani hana fans wake. Yani ndio maana zamani unaweza kushangaa wasanii 7 wanaiti kwa wakati mmoja. Yani Tunda kaiti, Professor J kaiti, Feruzi kaiti, Juma Nature kaiti, Q Chief kaiti, sijui nani kaiti. Yani kuna nyimbo 10. Na usifikirie mtu ambaye anampenda Tunda hawezi kumpenda Q Chief. Sio, lakini sasa hivi mtu anaweza kumpenda huyu asimpende huyu bila sababu yoyote. Au simpendi tu. Kwa hata kitongo makali yule mtu ambaye hapendi, unakuta ifiki sehemu husika kwa sababu tayari watu washamgawa. Kwa muziki sasa hivi uko na matabaka, mtu anakuwa group lake la WhatsApp na watu wake tu, Tunda Man fans sijui nini nini, sijui fans sijui nini na nini. Kwa mtu anakuwa na watu wake. Kwa hiyo ukiwa na watu wako kuna vitu vile vinaweza vikatokea. Kuna advantage na kuna disadvantage. Advantage wanaweza kukusupport kwa sababu wewe mtu wao. Lakini disadvantage wanaweza kusupport ngoma mbaya kwa sababu bado still mtu wao. Sijui umepata point yangu. Kwa hiyo tayari wewe ukishakuwa mshabiki, wewe uko katika group langu, mimi sometimes ukipinda nakupa shilingi 2000, 3000, 5000 nakupa. Leo mimi nikitoa ngoma mbaya, wewe usema tu ngoma mbaya tusitoe. Lakini utasupport japokuwa unajua kama hii ngoma mbaya. Ndio maana at the end unakuta ngoma ikitoka haidumu muda mrefu, kwa sababu inatumia sana nguvu za watu kuisupport, tofauti na uzuri wake ambao unakaa. Mimi zamani sisi tuko tunatoa nyimbo hata DJ hatumpi hela. Sio, umeelewa? Sasa hivi kuna mambo ya kupeana hela ma DJ sio nini nini. Kwa hiyo DJ hata nyimbo ikiwa mbaya, kwa sababu ushampa hela yake, atapiga ngoma mbaya. Kwa hiyo ngoma mbaya sikio nayo, hiyo sikio, music is a feeling. Sikio likisikia ngoma mbaya haitogundua, kwa sababu inapigwa kila siku, haitogundua kama ngoma mbaya, lakini itawahi kuichoka ile ngoma. Kwa hiyo anasikiza wiki mbili tatu, ataona tayari nyimbo kashaizoea, hata kama kaikrem kwenye nani, lakini tayari nyimbo inakuwa haiwezi kudumu. Zamani tulikuwa tunatoa ngoma, unaona kabisa nyimbo unapata sehemu kila mtu anaimba, yani mtu mlazimishi kama eti wewe mtu wangu support. Sasa hivi eti mtu mpaka kuomba nyimbo katika redio wanalipwa. Sisi group tuko 20, ukitupa 300,000 hapo, mimi nikasema siwezi kufanya upumbavu.
Kwa ushawahi kuambiwa kwamba utoe?
Nishawahi eti mtu kuomba nyimbo mpaka eti wana group lao sio wamekaa watu 20 tuwape 300,000 wagawane ili waombe nyimbo kila redio. Sasa huo muziki kama muziki ushafikia huko, ndio maana muziki, ndio maana unakuta mtu mwenye capital, mtu mwenye budget Au mtu ambaye anataka ngoma yake hit lazima awe na budget.
Na hao watu ni wa media.
Sio wale team media, sio team nini, yani wote watu wapo. Yani sijui kina nani, lakini nishai kupiga simu na nikakutana nao na wakataka hela. Sasa unakuta mziki ushafikia hatua hiyo, ina maana it means kwamba sasa hivi tena hamna real. Yaani sasa hivi ni kufake one mwanzo mwisho. Mtu atakapewa hela afanye hiki, mtu atapewa hela afanye hiki, lakini sio kazi nzuri ambayo unaweza ukatoa ukaisupport. Tu mimi bana, mimi nikitoaga ngoma na iachiaga tu. Kwa hiyo ukisema uipende sawa, usipoipenda sawa. Mimi sitoi hela kwa mtu yoyote.
Ushagoma.
So nimegoma, maana siwezi kutoa. Mimi sasa nimetoa muziki, nimetumia hela nyingi kutoa muziki, nimeshoot video hela nyingi. Bado tena nimpe tena mtu kwa support muziki. Mimi napeleka kwenye TV, upige usipige sawa. Napeleka kwenye redio, upige usipige kimpango.
Na sasa hivi Kisengeli unaiona wapi? Kwa sababu naona watu wengi wa Bongo Flava wanahamia kwenye Singeli, hata wewe pia umefanya Singeli. Unadhani Singeli sasa hivi ndio mziki ambao utakuja kuhiti zaidi Tanzania?
Nafikiri kama wana kumbukumbu nzuri, mimi ndo msanii wa kwanza wa Bongo Flava kuimba singeli. Mimi nilifanya Kuigoda nafikiri ni mwaka juzi, na wakati singeli bado yani haijakuwa. Kwa mimi ni mtu wa kwanza kufanya, ni Bongo Flava wa kwanza kufanya nyimbo kwa singeli. Na niligundua kitu, unaweza kwenda kwenye show ukakuta mtu wa singeli ambaye hana jina lolote akafanya vizuri kuliko wewe. Kwa unagundua kwamba kumbe kuna type ya muziki ambayo ukiifanya unaweza kufanya kitu kizuri zaidi kwenye stage, kwa sababu mara nyingi sana muziki ya singeli kwenye stage inakuwa na vibe sana. Kwa hiyo mimi nilifanya singeli kwa sababu naona kabisa unaweza kushangaa msanii mwenye jina akaja kufunikwa na msanii wa singeli hana hata jina. Unakuta msanii tu anaitwa sijui Wonyokwa huko, unakuta kwenye stage anafumua kwenye stage mpaka watu wachanganyikiwa. Kwa hiyo nimegundua kwamba type ya muziki ambao wanaimba ni type ambayo ina vibe sana kwenye, ndio maana unakuta kwenye sehemu za watu kucheza cheza, yani unakuta hata kwenye vigodoro kwenye nini, singeli na take over kwa sababu ni muziki ambao watu, yani unateka akili ya mtu haraka tofauti na muziki mwingine yoyote. Yeah.
Okay, tukija kwenye upande wa familia yako, umekuwa baba, umeoa, hii imebadilisha nini katika maisha yako?
Asi binadamu ni kama mtoto wa Kiislamu, lazima ukifika muda wa kuoa nioe, kwa sababu kuoa ni nusu ya dini, nitakuwa nishaitimiza. Kwa hiyo kitu kikubwa ninasema kwamba nilikuwa sitegemei kwamba eti nitakuwa mwanamuziki tu afu nitakuwa maisha yangu ndo yale yale tu, naenda Billicanas, naenda maisha, no. Muziki unaenda, muziki unatupa hela, muziki tunaweka vitega uchumi viwili vitatu vya kupata 200 300. Muziki unakuwa na familia yako, japokuwa sisi mashabiki wetu wengi ni mwanadada. Yaani hilo lipo, lakini halinizuii mimi nisioe. Kwa hiyo kuoa ni nimetimiza amri ya dini ninavyosema, na pia kuoa na heshima. This time heshima inakuwepo kidogo. Hata nyinyi mmefika hapa, mmefikia nje, lakini mnajua kabisa kama kule ndani kuna 1 2 3 4 5 6 7. Sio muuni muuni tena. Japokuwa tumetoka Manzese, sisi watu wa kiuni, lakini inafika sehemu uuni tena unakuwa hakuna, unakuwa na family, unaangalia family inataka nini hivyo.
Nimeona unaposti sana picha za mtoto wako ukiwa naye na vitu kama hivyo hapo. Wewe unadhani kuwa baba kumekufanya uongeze mapenzi zaidi kwa watu au jamii, kwa sababu unashare sana picha za mtoto wako, unatamani kuwashawishi watu wengine pia wapate watoto?
Ya, mtoto furaha. Muda mwingine mimi na mke wangu tunaweza tukanuniana hapo hata wiki tusiongee. Lakini ukiwa na mtoto kama vile anakupa faraja sana. Yaani nampenda sana inti kwa sababu ni mtu fulani ananipa burudani, ananipa faraja sana. Yaani siwezi kuboreka. Sababu zamani nilikuwa naweza nikarudi nimeboreka, mtu anaweza kaniuzi huko. Lakini nikirudi nyumbani na kuwa tena unaweza kushangaa mtu kakuuzi nyumbani, yaani uko na wife umegombana naye na huko mtu kakuuzi, ukuja nyumbani hapa tena nyumba nzima, lakini inti hawezi kukuuzi. Kwa sababu atakaponiuzi na mimi ndo nahisi hapa ndo kanifurahisha. Kwa hiyo furaha yangu ni inti, na mtu yoyote ambaye ana mtoto anajua furaha yake iko wapi. Furaha ya mtoto ni furaha ambayo inazidi kila kitu. Kwa sababu mtoto hakuudhi, kwa sababu anapofanya maudhi ndio anakufurahisha. Kwa hiyo hana maudhi mtoto. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba napenda sana mwanangu na namposti, niko naye mara nyingi kwa sababu ni mtu ambaye ananipa faraja.
Hivi tukija kwenye swala la kubeti ya mambo ya mpira, wewe una beti sio?
Nishaacha, lakini nilikuwa na beti
Na ulipata shilingi ngapi hela kubwa zaidi?
kama milioni 40 hivi.
Kwa nini umeacha kubeti?
Nimeacha kubeti kwa sababu Kiislamu kubeti ni dhambi kidini yetu. Lakini nilikuwa sina elimu kubwa ya kujua kubeti ni dhambi kubwa kiasi hicho. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nimepata fursa ya ku clear dhambi zangu zote. Ndio maana naswali, nafunga, niko tu nyumbani. Kwa hiyo nataka ni clear, nifute dhambi zote, kama nilibeti nyuma, kama nilizini nyuma, kama nilifanyaje nyuma, vitu vyote ni viclear sasa hivi. Kwa hiyo ikifika mwezi mtukufu umeisha, nakuwa niko mpya na naanza kila kitu kipya. Kwa hiyo ndio maana nasema nimeacha kwa sababu dhambi zake nimezimaliza, nazimaliza kipindi hichi, na nafikiri Mwenyezi Mungu atakuwa amenisamehe, basi naendelea na maisha mengine.
Lakini mwezi mtukufu ukiishaga mnarudigi kule kule kwenye mambo ya dhambi dhambi, mnaziachaga mwezi mmoja tu.
Kwenye hakuna dhambi zingine unazifanya kutokujua kama hii dhambi, lakini kuna dhambi zingine unaijua hii dhambi unafanya. Kwa hiyo ukijua kama hii ni dhambi afu unaifanya, hiyo ni dhambi, unaandikiwa hata mara mbili zaidi. Kwa hiyo mimi hapa kwa sababu mimi bado still ni binadamu na naendelea kuishi, kwa hiyo nitapunguza. Kama nilikuwa nafanya dhambi 40% basi nitapunguza hata 20%, lakini at least mpaka nafika hatua naacha kabisa. Sababu kuacha kabisa sisi vijana na tunaendelea na shughuli zetu za kawaida kila siku, kwa sababu nitakuja nitatoa nyimbo. Watu watavaa tena vimini tena kwenye stage, inakuwa vile vile. Kwa hiyo maana at least kwa madhambi za mwanzo nimezipunguza, naanza dhambi ambazo lakini najaribu kuzipunguza mpaka zifike 0%. Yeah.
Kufanya mziki wa Bongo Flava Kiislamu ni dhambi?
Muziki si dhambi. Dhambi ni matendo ambayo yapo katika muziki. Sio, umeelewa? Mimi naweza kaimba nyimbo ya Bongo Flava lakini nikamsifia mama, ina udhambi gani? Hakuna watu sijui mtu kavaa kisikimini, hakuna mtu kavaa nini, watu wamevaa tu kiheshima. Hakuna dhambi kwa sababu inaelimisha jamii. Unachokiimba unasifia pombe mule, watu walewe, watu unasifia zinaa, hiyo ndio dhambi. Au unaona club unafanya. Kwa hiyo unachokiimba katika nyimbo ndio cho dhambi, lakini sio mziki wenyewe.
Wewe upo karibu kidogo na Alikiba, na hapa nyuma kumekuwa na sakata la wasanii wake kuondoka kwenye lebo ya Kings Music. Kwanza kabisa ilisemekana wale watu hawana mkataba, na baadaye mwenyewe Alikiba alikuja alikubali kwamba hawakuwa na mkataba. Unadhani mwanamuziki kufanya kazi bila mkataba ni sawa?
Yeah, si Tip Top tuko hatuna mkataba. Ujue kuna vitu viwili sasa hapo ujue ona. Kuna mtu anatoa ili apate. Huyo lazima kuandikisha mkataba. Mnipata au hujanipata? Yaani mimi mfano wewe ndio unaimba na kuchukua wewe na kuandikisha mkataba miaka 20. Natoa hela yangu na kupeleka studio, natoa hela yangu na kupeleka kufanya video. Nataka ile hela yangu ninayotoa irudi. That's why na kuandikisha mkataba. Lakini mtu ambaye anafanya kwa love, irudi isirudi, mimi anataka kukusaidia wewe. Sio hapo kuna watu tofauti. Alikiba amefanya vile kwa sababu alitaka tu kuwasaidia wale watoto watoke sehemu moja waende sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye msaada unafanya msaada, lakini marejesho usitegemee kwamba utalipa mazuri au utalipa mabaya. Lakini kama umemwachia bwana, mimi nimemsaidia huyu nitapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, inatosha. Huwezi kuandika mkataba. Sisi Abdu Bonge hajatuandikisha mkataba Tip Top, na kwa tunaishi vizuri. Kwa hiyo kitu kingine ni love ambayo iko kwa msanii na kwa meneja. Kuna mawili, mtu kwa mkataba, mtu mkataba. Kwa hiyo mkataba inategemea na anayekusaidia, anataka return kutoka kwako ama hataki kitu. Yeah man.
Kwa hiyo unafikiria kwa wasanii hawa wa machipukizi kuondoka kwenye record label ambazo zinakuwa zimewakuza, iwe kwa ubaya iwe kwa uzuri, wewe unalichukuliaje? Kwa sababu wakishaondoka kunakuwa na maneno mengi sana ya kuwatenganisha watu, kuweka chuki kati yao. Unadhani msanii akiondoka kwenye record label basi ndio iwe chuki?
Ujue kumove katika management ambayo upo, ambayo imekutoa from the beginning, inategemea alokuacha amesononeka moyoni au ameridhia. Kuna vitu viwili tofauti. Kama amesononeka kwamba basi bwana poa tu, hamna noma, hauwezi kusucceed hata akuchukue Drake.
Kama aliyokutoa utafanikiwa kwa muda fulani, lakini utakuja kudrop. Kama aliyokutoa from the beginning anasononeka kwamba wewe umeondoka, mimi sikufanya baya lolote, sawa. Lakini kama mwenye alokutoa chini ameridhia kwenye moyo mweupe, unaweza ukatoka pale na ukafanikiwa. Si zamani kulikuwa kuna tetesi kwamba mtu akitoka Tip Top afanikiwi tena, kwa sababu mtu yule ambaye amemsimamia from the beginning alikuwa na kitu, ukiwa na kitu hapa. Lakini kuna wengine kwa wanafanikiwa. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba inategemea yule anakuchukua kutoka chini amesononeka wewe kuondoka ama amesononeka. Kama hali amesononeka, japo kwa tu hawataki kuonyesha kwa watu, sababu moyo, Mwenyezi Mungu ndiye anajua nafsi ya mtu kama imekaa sawa au imekunjika. Kwa hiyo kama imekunjika nafsi yake, wale hata waende kwa nani, watafanikiwa miezi mitatu minne, hawatafanikiwa tena. Ila kama hali ameridhia wale kuondoka bila tatizo lolote, basi watafanya muziki wao mzuri na watafanikiwa huko wanapoenda. Jamani, sisi hapa kuna kipindi 2010 tutaka tuchukuliwe mimi na Spark Tip Top pale tuchomolewe. Mimi nikampigia bosi, bwana bosi, kwa mtu atakutuchukua, akasema basi poa, mimi nakupeni milioni 20 kipindi kile 2010. Kwa pale mimi ningechukua milioni 20, jamaa angetoa milioni 20 ndio tukampa bosi. Bwana bosi, milioni 20 yako hii hapa. Sisi hapa tuzo hata tu move on. Sisi tunge succeed kwa sababu yule mtu ambaye ametutoa from the scratch alikuwa atakuwa hana kinyongo na sisi tena. Lakini mtu anayekutoa kama ana kinyongo hauwezi kusucceed. Yeah man.
Tukiachana na watu kuondoka kwenye record label zao, kuna watu pia wamesainiwa kwenye Kings. Yupo yule Tommy, na Konde Boy naye akamchukua Ibra, lakini pia hata Diamond akamchukua Zuchu. Wewe ukipewa nafasi ya kuchagua ufanye collab na msanii mmoja kati ya hawa watatu, utafanya na nani na kwa nini?
Sifanye na yote hapo.
Kwa nini?
Hapo katika muziki wangu.
Lakini unaweza ukawa tune kidogo akaja kwenye muziki wako.
Ya, mtu ambaye anaweza akamtune kidogo akaja muziki wangu ni msanii ambaye amemchukua Harmonize. At least yeye anaweza aka switch akakaa katika muziki ambao mimi naimba.
Ibra.
Naam.
Kitu chochote cha kumalizia kwa mashabiki zako, watu wanaokuangalia, wanaokuona kama role model wao?
Ya, kitu kikubwa, wasanii ambao wanakuja sasa hivi, usifocus kumwangalia mtu, usifocus kuimba kama Alikiba, usifocus kuimba kama Tunda, usifocus kuimba kama msanii ambaye tayari ameshatengeneza jina lake, kwa sababu tayari huyo na fans wake, kwa utakuwa unatengeneza ubishano au bifu kati ya wewe na yule. Wasanii ambao wanakuja sasa hizi, kitu kikubwa ni kwamba kuwa mbunifu, tafuta style yako, tafuta mziki ambao unajua kwa sababu mimi hapa sasa hivi nikitoa hata Tunda atashtuka. Ile ndio mziki ambao sasa hivi watu watakao waje na ubunifu ambao ni tofauti, watafanikiwa.
Eh bana, natumai kuna mengi sana umejifunza kutoka kwa Legend huyu Tunda Man, na kama wewe ni msanii ambaye ni chipukizi, kuna machache amekwambia na unatakiwa ukiyafuata au ukiamua kuyapuuzia ni wewe, lakini ukiyafuata yanaweza kukusaidia kwenye mziki wako kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Happiness Uhuru. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kubonyeza kengele itakayokuja mara tu baada ya kusubscribe ili wa kwanza kupata updates zote tutakazokuwa tunakuwekea kutokea hapa Bona TV. Bye bye.